Ndoa katika mfumo wa malezi, kwa sababu Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatri akhar, kwamba yeyote atakayefunga ndoa awe mwanamke au mwanamume, basi atakuwa amehifadhi nusu nzima ya nini? Ya dini. Basi amche Mwenyezi Mungu katika nusu iliyofanyaje? Iliyobaki. Sawa? Ndoa ni nini? Mfano wa ndoa, dini ni hii hapa. Tumefahamiana, hii ndio nini? Hii ndio dini, sawa eh? Unapoikata katikati, hii moja inaitwa nini? Aziwaji. Tumefahamiana vizuri? Hii hapa ambayo kuna nini? Kuna sala, tumefahamiana. Kuna nini? Kuna zaka, kuna nini? Kuna somo, alafu kuna nini? Kuna hija. Tumefahamiana vizuri? Hizi hapa zote ukizikusanya ndio zinakamilisha nusu iliyofanyaje? Iliyobaki. Swali la kimantiki, kwa nini ndoa imechukua nusu nzima iliyobaki ya dini, na hizi hapa zote ukizikusanya, sawa, ndio zinachukua nusu iliyofanyaje? Iliyobaki. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu hii ndoa hiya almasna'u albashari, ndio inayokuja kutengeneza nini? Ni kiwanda kinachotengeneza nini? Kinatengeneza watu. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo ili watu waje kutekeleza hizi nusu nzima zilizofanyaje, zilizobaki, wanategemea kufanyaje? Wanategemea malezi ya baba na nani? Na mama. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo baba na mama ndio wanaokuja kutengeneza mfumo bora wa malezi kwa nani? Kwa hawa watu. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana ya familia. Tumefahamiana vizuri? Wale watu wa familia wanapokuwa wamepata malezi bora ambayo yanayotokana na natija ya ndoa bora. Tumefahamiana? Ndoa ambayo ni ya kisheria inayotengeneza mahusiano kati ya baba na nani? Na mama. Hawa hapa ndio wanaokuja kutengeneza nini? Ndio wanaokuja kutekeleza ibada zilizofanyaje? Zilizobaki, ambao ni nusu nzima iliyofanyaje? Iliyobaki. Kwa maana nyingine kwamba ndoa ikiwa imeharibika, tumefahamiana vizuri, hawa baba na mama watakuwa wamefanyaje? Wameharibika. Tumefahamiana? Baba na mama watakapokuwa wameharibika, ina maana kwamba hawa watu ambao wanaanza katika ngazi ya familia na wenyewe watakuwa wamefanyaje? Wameharibika. Kwa hiyo idha saluhati ziwaju saluhati al-usra. Tumefahamiana vizuri? Ndoa itakapokuwa iko salama, iko safi, ina maana na familia, watoto watakaozaliwa hapo watakuwa wako safi. Tumefahamiana vizuri? Wa idha saluhati al-usra saluhati al-mujtama. Tumefahamiana kwamba familia itakapokuwa inatengenezwa na watu wazuri waliolelewa vizuri na baba na mama, ina maana jamii itakuwa na watu wazuri. Jamii inapokuwa inatengenezwa na watu wazuri, ina maana kwamba nini? Daula itakuwa na watu wazuri. Lakini iza fasadati ziwaj, ndoa itakapokuwa imeharibika, ina maana fasadati zauji wa fasadati azauja, baba na mama watakuwa wamefanyaje? Wameharibika. Wa idha fasadati zauja wa idha fasadati zauju wa zauja fasadati al-usra. Tumefahamiana vizuri? Mke na mume wakiharibika, ina maana na familia inakuwa imefanyaje? Imeharibika. Tumefahamiana vizuri? Wa idha fasadati al-usra fasadati al-mujtama. Na ndoa na familia itakapokuwa imeharibika, na jamii inakuwa imefanyaje? Imeharibika. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana hiyo sasa, unaweza ukawa na misikiti mingi, sawa? Unaweza ukawa na misikiti mingi, lakini wenye kuswali hakuna. Tumefahamiana vizuri? Unaweza ukawa na rasilimali watu wengi, lakini watu wa zaka hakuna. Tumefahamiana vizuri? Unaweza ukawa na ibada ya saum, lakini wenye kusali nini? Wenye kufunga nini? Hawapo. Tumefahamiana vizuri? Unaweza ukawa na ibada ya hija, lakini watekelezaji hawapo. Kwa sababu gani hawapo? Kwa sababu fasadati aziwaj, ndoa imefanyaje? Imeharibika. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo utaona kwamba Uislamu sehemu ya kwanza unatengeneza misingi ya ndoa, kaannaha huwa tariqatun liilaji jamii almashakil allati tuwajihu almujtama. Tumefahamiana vizuri? Ndoa ndiyo msingi pekee ambao umekuja kwa ajili ya kuondoa matatizo yote yaliyopo katika nini? Yote yaliyopo katika jamii, sawa? Kwa sababu ukiangalia ibada ya sala ni ibada ambayo inamuunganisha mtu na nani? Na Mola wake. Tumefahamiana? Ibada ya zaka ndio ibada ya nini? Ya kiuchumi. Kwa kupitia zaka ina maana utaimarisha uchumi, Utatengeneza shule, utatengeneza hospitali, utazaa wasomi, tumefahamiana, wakuja kutawala watu wengine na kuwaongoza watu nini? Watu wengine. Halikadhalika somo, halikadhalika nini? Ibada ya hija. Ina maana wote hao wanatokana na misingi na msingi bora nini? Wa ndoa, ambao sasa baba na mama ndio wanatakiwa wafanyaje? Ina maana wewe unapofunga ndoa au Muislamu anapofunga ndoa ni lazima ajue kwamba baada ya maisha ya ndoa kinachofuata ni kutengeneza rasilimali watu bora ambao watakaokuja kusimamia nusu nzima iliyofanyaje, iliyobaki. La sivyo utakuwa na misikiti mingi lakini wenye kuswali hakuna, kwa sababu hawa watu wamelelewa nje ya utaratibu au wametokana nje ya utaratibu wa sheria aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo miongoni mwa nukta chache tunazoweza kuzigusa katika nini? Katika umuhimu wa nini? Umuhimu wa maisha ya nini? Ya ndoa. Sehemu ya kwanza, salamatul mujtamaa. Sawa, salamatul mujtamaa min al-amrad al-waba, ni kuisalimisha jamii kutokana na maradhi yenye kufanyaje? Yenye kuambukiza. Tumeelewana vizuri kwamba miongoni mwa mambo ya umuhimu katika ndoa, sehemu ya kwanza ni kuisalimisha jamii, sawa, kutokana na maradhi yenye kuambukiza. Ina maana kama sisi Waislamu ni wengi, si ndio? Katika jamii tunaongoza kwa wingi. Yanapotokea maradhi yenye kuambukiza, tumefahamiana, au janga la aina yoyote, ina maana waathirika wakubwa watakuwa ni nani? Watakuwa ni Waislamu. Tumefahamiana vizuri. Hivyo basi sisi kama Waislamu tunatakiwa tuweke mfumo bora wa kuhakikisha kwamba tunapima afya zetu, tumefahamiana, na iwe ni sheria kwamba shekhi kabla ya kwenda kufungisha ndoa ni lazima ahakikishe kwamba tunafanyaje afya za hawa wanandoa. Je, wako salama? Wamepima? Na kama hawajapima basi ndoa ifanyaje? Marufuku. Aidha, unakwenda sehemu kufungisha ndoa, lazima kwanza uhakikishe usalama wa wale watu ukoje, wamepima, wamehakikisha afya zao, ili mwisho wa siku tunapohitaji watu sasa, rasilimali watu ya kuja kutekeleza nini hizi ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawe ni watu ambao wamefanyaje, wana afya iliyokuwa bora na kutengeneza jamii ya watu bora kiafya na kiimani. Tumeelewana vizuri? Kiafya na nini na kiimani. Na kufanya hivi tutakuwa tumeisalimisha jamii ya Kiislamu, lakini tutakuwa tumetengeneza mustakabali wa Waislamu bora wanaofanyaje, wanaokuja kiakili, kiimani na pamoja na nini na kiafya, kama tulivyosoma kule jismia, ruhia na mengineyo. Tumefahamiana vizuri? Lakini wakati huo huo ndoa miongoni mwa mambo yake muhimu, almuhafadhatu ala naui linsani ala albaqai. Tumefahamiana, ni kuhifadhi ile jinsia yenyewe ya kibinadamu iendelee kubakia. Na jinsia ya kibinadamu ili iendelee kubakia, ni lazima uwe umetengeneza misingi bora ya kuifanya hii jinsia iendelee kubakia katika misingi ya heshima, utukufu, si ndivyo? Na kupitia nini? Kupitia nasabu, sawa? Kupitia ile cheni, sawa. Ina maana, kwa maana nyingine, heshima ya mwanadamu inatokana pia na kujulikana nasabu yake, iwe imepatikana katika njia ya nini? Ya kisheria. Tumeelewana vizuri? Sehemu nyingine kwamba ukiwa umeshindwa kumpata mwanao katika misingi hii ya kisheria, ina maana utamfanya mwanao asiwe na ile heshima inayotakikana kwa sababu nasabu yake haifanyaje? Haijulikani. Si tunaelewana vizuri? Nasabu yake inakuwa haifanyaje? Haijulikani. Unapofanya mtoto ashindwe kujifakhiri kupitia nasabu yake, unamjalia huyu mtoto saikolojia yake isiwe imefanyaje? Isiwe na utulivu. Ile heshima yake mbele ya jamii inakuwa ni ndogo. Tumeelewana vizuri? Ndio maana sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, sawa? Wa ja'ala lakum min azwajikum banina, watoto wa hafda na nini na wajukuu, sawa? Warazaqakum min at-tayyibati, na akakuruzukuni kutokana na mambo ya nini yaliyokuwa mazuri. Ina maana mambo mazuri yoyote ambayo wewe unayataraji katika upande wa rasilimali watu lazima wao wametokana na misingi ya nini? Ya ndoa. Ndio maana hapa pia utaona heshima ya ndoa, sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametambua neno zauju na kutaja neno zauja.
Zauja.
Tumeelewana vizuri? Kwa sababu gani? Kwa sababu zauju huwa sifatun mushtarakun baina zakari wa unsa, ni sifa kwayo anashirikiana kati ya nani? Ya mwanaume na nani? Na mwanamke. Na ili ikamilike hii sifa, Inahitaji mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza inahitaji sakina, jambo la pili inahitaji nini? Upendo, sawa, ambao ni mawadda, na jambo la tatu inahitaji nini? Rahma, ambayo ni nini? Ni watoto. Rahma kwa maana ya rehma, ambayo muradi wake ni nini? Baninan wa hafda. Tumeelewana? Ikiwa moja kati ya sifa hizi hakuna baina ya wanandoa, ina maana huyu hawezi kupata heshima ya kuitwa mume, wala huyu hawezi kupata heshima ya kuitwa nani? Ya kuitwa mke. Mfano ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru mraata Nuhi wa mraata Lut. Sawa? Mke wa nani? Mwanamke wa nani? Wa Nuhu na mwanamke wa nani? Kwa nini haikuja zauju Nuhi wa zauju Lut? Almafrudhu ije nani? Zauju Nuhi wa zauju Lut, lakini imekuja mraata Nuhi wa mraata Lut. Kwa sababu gani? Palikuwa hakuna sakina katika nini? Katika ndoa yao. Tumefahamiana vizuri? Madam sakina ilikuwa hakuna katika ndoa yao, kwa sababu huyu mmoja alikuwa nini? Anakwenda kinyume na nani? Na nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu kama ilikuwa hakuna sakina baina yao, ikakosekana nini? Upendo. Tumeelewana vizuri? Na hal kadhalika kisa cha nani? Cha mke aliyekuwa mke wa nani? Wa Firaun. Qur'ani ilimtambua kama mwanamke kwa sababu yeye alikuwa ni nani? Ni muaminio, na Firauni alikuwa ni nani? Ni kafiri. Ikaja wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu mraata Firaun, sio zauju Firaun. Tumefahamiana? Lakini ukiangalia sasa katika upande wa Sayyiduna Adamu alayhi salatu wassalam, katika upande wa nani? Wa Sayyiduna Adamu alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambiaje? Uskun anta wa zawjuka aljanna. Tumefahamiana? Uskun anta wa zawjuka aljanna, nenda kaishi wewe na nani?